Kama kaa. Mchovu mchovu sana, umechoka sana.
Sijachoka ila tu ni mimi bado mzazi. Naweza, ndio maana niko hivi.
Kwa wazazi wanakuaje?
Wazazi wanakuwa na sijui na hali fulani fulani hivi ya uchovu uchovu.
Mchovu mchovu sana. Au unakimbia kazi nini? Usianze kujipikia faster.
Mambo kama hayo, mimi niko kwetu kwanza. Yaani kufanya kazi mimi siwezi. Bado nadekezwa hadi miezi 3.
Hadi miezi 3 ndio unaingia jikoni.
Ndio naingia jikoni kabisa.
Vipi mtoto anaitwa nani?
Welongo, ila jina la mama yake ni Mercy.
Huku kwenu nyi waga mnatoa majina mawili, mama na baba wanatoa majina.
Amna, ni kuangalia tu. Nimempanga tu kuangalia nilivyohangaika naye.
Ndio kwa mmempa na hiyo ya asante. Vipi kwanza, labda unaweza ukaniambia nini baada ya kuweza kupata mtoto kiumbe kipya? Nini ambacho unaweza ukaongea kwanza labda wewe kwa upande wako?
Ni mimi nimemshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kunijalia nimempata mtoto tena wa kiume tena. Yaani hapo nimepata kabisa dume, nategemea kuwa na wale kazi mbele. Yaani ni shukrani kwanza kubwa hilo. Yaani sijui mwingine, Mungu anajua.
Okay, mengine hujui. Ye, labda tutegemee nini baada ya mtoto sasa? Nini kinafuata?
Hapo tu ni kukuza tu mtoto ndio kinachofuata.
Nakuza mtoto. Wewe na baba sasa.
Hakuna mambo kama hayo.
Hakuna nini? Wewe na baba
Hakuna mambo kama hayo tu ni kushughulika tu kukuza tu mtoto tu upande wowote ule.
mnashughulika kwa mmoja kukuza mtoto. Vipi labda unatuambiaje baada ya hapo? Hamna sasa mipango ya kusema kwamba da baadaye sasa tunafanya hichi tunafanya hichi.
Hakuna mipango yoyote ile kwa sababu mimi na yeye sisi ni wazazi, yeye ni mzazi mwenzangu na mimi ni mzazi mwenzake. Kwa hiyo mipango mingine anapanga yeye na wake zake.
Unajua kitambo alikuwa anakuita Adija, sasa hivi anakuita mama Welongo, sijui mama nani, sijui mama nani. Kwa hiyo yale mambo yananoga sana hivi, mapenzi lazima yapande hivi kwa upande wako. Sijui labda unaonaje kitu kama hicho labda kwa upande wako.
Wala hata sina shughuli na mambo kama hayo. Ndio hivyo.
Au kwa sababu bado mzazi unaona hayo mambo kwanza yaweke mbali.
Hamna. Sio tu bila hivyo tu.
Vipi ulifeel vipi labda siku ya sherehe baada ya kuona bi mkubwa wote hawajafika, bi mkubwa wote? Labda ulihisi kitu gani?
Kawaida kwa sababu ni wakikolewa, labda walizunguliwa na kazi zingine. Siwezi nikachukulia sana kuyaweka kwenye mawazo yangu kwa sababu najua ndio hivyo tu, mambo mengine acha tu yapite hivyo hivyo.
Labda wangekuja wewe kwa upande wako ungewaambia kitu gani?
Ningeshukuru tu kwa sababu ni wangeonesha nini, ni kuonesha kwanza upendo kwanza upande wangu na kuja kama wangekuja kwenye sherehe ya mtoto wao kwa sababu ni mzao mtoto na ni mtoto wao kweli.
Okay. Vipi labda unaeleza vipi, kuna siku moja tuliwahi kuona mmeposti nyote watatu mkiwa maeneo ya sherehe fulani hivi. Labda ilikuwaje kitu kama hicho na siku yako labda wasionekane, labda walichukuliaje labda uwepo wako na kuweza kujifungua kwako?
Sijui walivyochukulia, ila siku ile ya sherehe ile picha mambo tu kawaida tu, ilikuwa tu ni kutuunganisha tu kwa pamoja.
Okay, yawezekana labda kati yenu kuna mambo hayaendi hivi, labda msemsemi huyu na huyu haongei, huyu na huyu. Ipo hiyo mambo?
Mimi kwangu sijui, ila kwa sababu mimi sina bifu nao wote wawili.
Okay.
Ndio, nawapenda, sina bifu nao na sasa nikaweka bifu nao. Yaani kitu ya bifu ndo haina kwenye mawazo yangu.
Hapo watu wanasema kwamba ukipokea kiumbe kipya au ukiwa na mtoto huwezi kuweka bifu na watu, lazima bifu iwe mbali sana hivyo au vipi?
Kawaida hiyo. Hata nilivyokuwa tu mimba tu, yani siku, yani mambo kwanza bifu, yani mambo tu ya kwa tu na watu. Yani mimi sitakagi, yani mimi nataka tu kila mtu niwe naye tu sawa tu.
Kuna posti ambayo imepostiwa jana jana ya mume wako kwamba amemposti bi mkubwa, alafu alikuwa amevaa gauni fulani ya mpasuo fulani hivi, akasema hivi anayemtaka huyo hapa ingie WhatsApp, namba zake nimeziweka hapo. Wewe kwa upande wako labda ushaiona hiyo posti?
Sijaiona na hata nikiona hainihusu.
Haikuhusu, lakini labda kwa upande wako wewe ukipostiwa umevaa gauni ya mpasuo alafu umeambiwa namba zako ndo hizi hapa na ikutaka kufuata, wewe unaweza kuonaje kitu kama hicho? Alafu mume wako kabisa ndo akuposti.
Mimi sina mme. Ila ningekuwa na mme wangu ni post, ningekuwa eti nimeolewa na mme wangu akaniposti hivyo. Yaani naweza nikajisikia vibaya, lakini kwa sasa mimi sina mme, mtu akiniposti hivyo kawaida tu. Kwa sasa
Unaeleza vipi kwamba una mume?
sina mme, mimi niko kwetu, asiyojua nani.
Mara ya kwanza tumeongea ukasema kwamba ni mume wako, una mume nini nini, na kwaje leo unasema kitu kama hicho?
Ni mzazi mwenzangu, kawaida tu, ishapita hiyo.
Au swala la mume umepita afu sasa hivi ishakuwa uzazi, nimekuwa mambo mengine, jina limebadilika. Imekuwa Swala la uzazi, ni mzazi mwenzako.
Ndio.
Hebu tuambie basi wewe kama wewe labda kwa upande wako unachukuliaje labda swala la sasa hivi una mtoto. Marudio vipi, mlienda pamoja au ilikuwaje?
Tulienda pamoja kwa sababu ni wajibu wake wa baba kwenda.
Ni wajibu wa baba kwenda. Siku hiyo labda ulihisi vipi kwa upande wako labda alivyokuja kuchukua mtoto na kwenda naye? Yeye ndo alimpeleka au ndo ulipeleka mtoto?
Hiyo ni kawaida yake kwa sababu mtoto ni wake. Anaweza, yani ni wajibu wake kumbeba mtoto kwa sababu ni wake. Hiyo kawaida yake hiyo.
Vipi hivi neno la mwisho ulikuwa unaongea sana baada ya kuwa na machungu unataka kujifungua, ulikuwa unaongea neno gani?
Sitozaa tena.
Hautozaa tena. Ndio ulichokuwa unaongea.
Bwana kufuru kweli, Mungu anisamehe
Ulikufuru vitu vingi sana uliongea.
sana.
Kwa hiyo ulikuwa unaona kama ulimwengu sio wa kwako.
Yaani utakuwa nani kwa sasa kuona shimo ndio hilo hapo. Nadumbukizwa.
Lakini baada ya kupata mtoto sasa hizi unaona kwamba kuzaa ni kawaida au unaweza kuzaa tena?
Kawaida, yani hata sasa hivi naweza nikarudi tena. Ndio hivyo.
Ulilia sana hivi.
Sikulia ila tu niligulia tu maumivu. Kulia ndio vibaya. Huwezi kulia na una mimba.
Okay.
Ila tu nilikuwa tu ninajikaza, maumivu yalikuwa ni mengi lakini kawaida. Nishapita, nishasahau.
Umeshasahau. Bado majana jana afu umesahau.
Ndio nishasahau. Nishakuwa na furaha ya mtoto.
Okay.
Haya ndio hivyo.
Yeah. Vipi labda siku ile ulimuona mume wako siku uliotoka au ukumuona hivi kwa sababu ya furaha furaha uliyokuwa nayo? Ulimuona lakini alikuwepo.
Alikuwepo.
Mlishikana mkono hivi. Vipi ilikuwaje mpaka kushika mkono? Mlikuwa bado mko maeneo hospitali, karibu hospitali hivi, akawa amekushika mkono na ukamshika kama mkono. Ilikuwaje labda?
Alishika tu kawaida tu, mbona mambo gani?
Okay. Yes, unaweza kuambia nini labda watazamaji wote na watu wote kwa jumla labda wanaokutazama kwa muda huu, na yani unaweza kutoa wito gani labda baada ya wewe kuwa na ujauzito na leo umekuja kujifungua, unaweza kuambia nini labda watu wote kwa jumla?
Naweza nikamwambia tu nimeshukuru sana kwa kujifungua kwa sababu nimepita changamoto nyingi na mimba yangu, lakini leo Mungu amenisaidia nishakuwa na mtoto, leo naitwa mama, Mama Welongo. Yaani ni mambo tu ya kushukuru tu Mwenyezi Mungu. Maana hakuna mwingine zaidi yake. Ndio hivyo tu, naomba tu watu wengi hata wale wajawazito wenzangu niliowaacha, ninawaambieni wazidi kumwomba tu Mwenyezi Mungu atawasaidia, tuwasikati tamaa eti sijui nini na nini nishachoka au sijui nini na nini. Ila Mungu yupo, atasaidia, watajifungua. Mimi leo nishajifungua, nishasimama, sina tena kitambi nilichokuwa nacho. Nishabaki binti, nishabaki tu vizuri, nishanyooka, sina tena kitambi.